Kama nilivyosema awali, mimi niliokolewa nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 12 nikawa nimeokoka. Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi nikiwa nimeokoka na mhubiri Yesu, sekondari nikiwa nimeokoka na mhubiri Yesu, nimeenda chuo cha ualimu nikasoma, nikawa naendelea kumhubiri Yesu mpaka leo naendelea kumhubiri Yesu. Ilifika mahali ambako nilitamani sana nimpate mwenza wa maisha yangu. Kipindi hicho kilipofika, nikiwa niko kanisani, yako matukio kama matatu hivi yalijitokeza. Tukio la kwanza, yuko binti ambaye nilikuwa nimempenda, na huyu binti niliona kwamba ndiye katika maisha yangu. Kwa tukakaa kwenye uchumba, tukatambulishana kwa mchungaji. Tulikaa naye kipindi cha mwaka mzima tukiwa na hayo mahusiano, lakini mwisho wa siku yule binti akaja kuvunja ule uchumba. Yeye mwenyewe akasema tu nimekosa amani, sina furaha tena, kwa hiyo mimi na wewe naomba kila mtu akae kivyake, kila mtu aendelee na mambo yake. Nakumbuka wakati ananipa hiyo taarifa ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hiyo taarifa iliniumiza sana, kwa sababu nilikuwa nimeachilia nguvu zangu zote kwake kwenda kumuoa na awe mke wangu. Kila kitu nilichokuwa nacho nilikuwa nimeona nimefika, sikuwa tena na mtu mwingine zaidi yake yeye. Na nilishakuwa nimepiga picha ya maisha tutakayokuja kuishi baada ya kuwa tumeoana. Alafu ghafla unapewa jibu la namna hiyo. Kwanza jibu hilo linalifanya niliona kama vile si mtu mwenye bahati, kwa sababu macho yangu yakuwa yanaona zaidi ya yeye. Kwa hiyo nilijiona ni mtu ambaye sina bahati. Lakini jambo la pili yanijia mawazo kwamba Mungu si mwema tena, sababu kama Mungu angekuwa mwema, kwa nini asingenipa huyu? Kwa nini amemuondoa? Kuna nini hapa? Baada ya hayo mawazo, wazo la tatu nikapata kwamba nitaaibika, kwa sababu watu walishakuwa wanafahamu huyu ndio mtu wangu wa karibu, sasa ameniacha. Wakisikia itakuwaje? Itakuwa mtu wa aibu, wa fedheha, mwinjilisti wa namna gani wa namna hiyo? Kwa hiyo baada ya hayo mawazo nikapata wazo la mwisho kwamba hamna haja ya mimi kuishi. Kwa ni heri nijue nife tu basi, kwa sababu ya haya mambo yaliyonipata. Ilikuwa Jumamosi na nilikuwa kiongozi wa kwaya, nilikuwa mwenyekiti wa kwaya kanisani. Kwa hiyo ile niliondoka nikiwa nimehuzunika sana, nikarudi nyumbani kwa lengo la kutaka kwenda kujiua. Na nilipofika nyumbani nikamkuta mama alikuwa anapika. Kwa hiyo nikachukua kamba nikaiweka kwenye shati kwa ndani ya kwenda kujinyonga, na nikasema ngoja nimwangalie mama yangu kimwisho mwisho. Kwa mimi ni mtoto wa mama msingi. Sisi tumelelewa na mama, na miaka ya nyuma baba alimwacha mama tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo sasa mimi nilitokea kumpenda sana mama kwa sababu alivyotuhangaikia, na hata jina langu ile sehemu ya niliweka jina la mama. Kwa hiyo inaitwa Jonas Monica Michael. Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira yale nilimpa mama. Kwa hiyo niliweka la mama, la babu ndo nikaweka baba. Yeah. Kwa hiyo la baba ndo nikaweka. Sasa ngoja nimwangalie mama yangu kimwisho mwisho. Na ni mimi peke yangu mtoto ndo niliandika hivyo. Au tuko watoto 9 kwetu. Au wengine waliandika majina ya watu wengine tu. Sasa baada ya kumwangalia mama yangu na nikawa nimeona basi sitamuona tena, nikatoka nikakimbia polini. Kwa Jumamosi naenda polini sababu ya huo mtikisiko wa kuachwa na mchumba ambaye wewe umeshaweka malengo yako yote na nini. Nikaona dunia ndio imefikia mwisho. Nikiwa porini nikapanda juu ya mti. Nikapanda juu ya mti ndo najipanga kuanza kutaka kujiua. Nikasikia kuna mtu anatembea chini. Sasa nikasema ngoja nitulie nione hiki kitu kinachotembea chini ni kitu gani. Baadaye yule mtu akawa anatembea, anatembea, anavunja vunja kuni porini. Baadaye akaja akafika mpaka kwenye shina la mti ambako mimi nilikuwa nimesimama, nimepanda juu, niko juu. Kwa hiyo nikatulia kimya ili asije akaniona yule mtu. Sasa yule mtu amekuja, namwangalia chini huko shina, akaanza kuangalia angalia chini. Sasa mimi kwa sababu niko juu mimi nikamfahamu, alikuwa miongoni mwa wanakwaya kanisani.
Sasa wakati huo ni kama saa 9 kasoro hivi. Akaanza kuangalia angalia kwenye ule mti, bali tunaangalia juu, ananiona, "Ah, wewe mwenyekiti, unafanya nini huko juu ya mti?" Nikamwambia mimi napunga upepo tu. "Ah, mimi napunga upepo porini, huko msituni. Unafanya nini? Alafu leo ni Jumamosi. Hebu shuka haraka twende kwenye mazoezi." Nikamwambia hapana, wewe nenda kwenye mazoezi. Akaambia hapana, mimi siwezi kwenda bila wewe. Tukienda na wewe mwenyekiti nitapunguziwa adhabu. Kwa hiyo kumbe Mungu alimwandaa huyu mtu. Alimwandaa porini ili kunisaidia kuniokoa. Sababu Mungu alikuwa ameona mbali zaidi. Kwa hiyo baadaye nikashuka nikaiacha ile kamba juu ya mti, nikamweleza yule dada kile nilichokuwa nataka kufanya, na tukawa tumeenda kwenye mazoezi. Kwa baadaye amani tu ikanijia, nikawa nimesahau, ndivyo Mungu alivyoniokoa. Kwa nikakaa miaka miwili baadaye nikiwa kwenye utulivu fulani hivi bila kupata mtu yoyote kwanza, sababu nilijeruhi sana swala yule binti. Sikujua aliyokuwa amejificha nyuma, isipokuwa baadaye Bwana ndo alikuja kuniambia. Mimi nilikuwa naenda kwa macho, Bwana alikuwa anaona zaidi ya mimi nilivyokuwa naona. Na watu wengi tulioko sisi tunaona kwa macho, hatuoni kwa macho ya ziada. Viko vitu Mungu anaviona ambavyo sisi hatuvioni. Anaona mbali, anaona mbali sana miaka mingi ijayo kuliko sisi. Sisi tunataka tufanye maamuzi kwa yale ambayo macho yetu yanaona sasa, lakini Mungu anataka afanye maamuzi kwa kile anachokiona miaka ijayo, sio anachokiona sasa. Kile anachokiona kinakuja. Kwa baada ya miaka miwili ya utulivu nikapata mwingine. Kaja Arusha, kwa nasoma chuo kimoja hapa Arusha, kampata mtu mwingine, tukaanza naye mahusiano. Pata yule binti, tukaenda naye, tukaenda naye, tukaenda naye kwenye mahusiano ya uchumba. Baadaye na yeye akaja kuniambia kwamba hapana, kwa mara ya pili. Sasa naye akanikataa, na tulikuwa tumepeana vitu, nilikuwa nimempa kadi, nilikuwa nimempa picha, naye akazirudisha kila kitu na nini. Kwa hiyo baada ya kuwa amevirudisha, moyo wangu ulikuwa umevunjika sana.
Hakupi sababu za msingi.
Anasema sijisikii tu. Sijisikii tu. Isipokuwa huyu alinipa sababu, akasema kwanza mimi siwezi kuolewa na Mgogo. Akaingia masuala ya ukabila na nini.
Awali si hakujua, kwani hakujua awali?
Unajua mabinti wengi wanapokuwa wapo kwenye mihemko hawaangaliagi hayo, isipokuwa wakishakuwa wamenufaika na vitu vingi na nini. Lakini nafikiri pia lilikuwa ni kusudi la Mungu kuingilia kati. Wakati mwingine unaweza ukalaumu, kumbe ni Bwana alikuwa na kusudi naye. Sasa huyu kwanza nilipata depression kwa huyu kuniacha. Nilipata msongo wa mawazo mkubwa sana, kiasi kwamba hata nilikuwa nikipaka mafuta ndani ya dakika chache ngozi imepauka. Watu wakawa wananiuliza, mbona ngozi imepauka? Hujapaka mafuta? Nikamwambia hapana, nimepaka mafuta. Lakini ni ule msongo wa mawazo, yani ya kwa nini ameniacha? Amenionaje? Na nini? Kwa maswali mengi, kwa nini amenipotezea muda na nini? Kwa wengi tunajiuliza hayo maswali tukifika kipindi hicho. Sasa hatua ya mwisho niliyofika baada ya ule msongo wa mawazo, nikasema sasa awamu hii Bwana Yesu siombi. Sikuombi, nitakuandikia barua. Nitakuandikia barua kabisa huko mbinguni. Kwa nilienda kwenye kaunta buku langu nikachukua lile daftari, nikadraft barua, namwandikia Mungu mbinguni. Kwa nikaweka address yangu, alafu huko nikaweka address huko mbinguni, mbinguni Mungu uliko. Nikaandika yahusu swala langu la ndoa. Nikaanza kuandika kwako Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema na upendo na nini. Hili swala la ndoa naandika sasa kwenye hiyo barua. Nikamwambia sikuombi, nitakuandikia barua, utasoma.
Nakuandikia barua. Utasoma mwenyewe.
Utasoma hii barua. Nikaandika pale, nikasema sasa nakupa sharti moja tu kwenye hii barua. Moja, umrudishe huyu binti aje tuoane. Kama umrudishi, mimi na masuala ya wanawake basi.
Niache nihubiri nini? Injili. Sasa nikaandika wako wakupendaye, nikaweka jina langu, nikaweka na sahihi. Kaacha hapo barua. Sasa lengo langu nilikuwa niichane, niichukue ile barua, niichane kwenye kaunta buku, halafu kesho yake niende niitupe mahali hata kwenye msitu, niwaambie huko huko, wewe Bwana Yesu, iokote hii usome usome na malaika hiyo barua mimi nimeitupa yeye. Ndio lilikuwa lengo langu. Sasa nimelala usiku kama saa 8, kaona mtu ananiamsha. Huyu nani ananiamsha? Sasa huyu kuangalia ni malaika, kwa sababu awamu hii si, malaika haikuwa ni kitu kigeni kwangu. Mara yangu ya kwanza mimi kutokewa na malaika nikiwa niko form 1, ndio nimetokea na malaika kwa mara ya kwanza. Na hao malaika walivyonitokea wawili waliniambia, bwana, mambo mengine yote unafanya vizuri. Niko form 1, isipokuwa jambo moja ufanye vizuri. Nikamwambia jambo gani? Mbona haumtolei Mungu zaka? Yaani sehemu ya kwanza mimi kukutana na malaika kwenye maisha yangu, zaidi ya mara 200 niliyokutana na malaika, wa kwanza walionitokea walinipa ujumbe huo. Kwa nini umtolei Mungu zaka? Niko form 1 sekondari. Na wakati huo mimi nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa nikiwa form 1.
Form 1.
Mimi nimekuwa mzee wa kanisa nikiwa form 1. Kanisa la watu waliookoka. Nikawauliza wale malaika, zaka ndo nini?
Kwa kipindi hicho hujui zaka maana.
Sijui maana yake. Akaniambia nenda kamuulize mchungaji wako, atakwambia zaka ni nini. Wale malaika wakaondoka. Sasa nilivyoenda ndo namwambia mchungaji, kuna watu wametokea jana usiku, wamevaa nguo nyeupe, wanang'aa sana. Wakaniambia mambo mengine nafanya vizuri, kuomba, kushuhudia, kuambia watu habari za Yesu, maisha ya uaminifu na nini, sawa. Lakini simtolee Mungu zaka. Kawauliza zaka ndo nini? Sasa nije nikuulize. Sasa mchungaji wangu, hebu niambie zaka ndo nini? Ndo mchungaji ananifundisha kwamba zaka ni fungu la nini? La 10. Kwa sababu mimi nilijiona ni mwanafunzi. Nikajiona mwanafunzi, hamna haja ya kutoa nini? Zaka. Kumbe Mungu anafuatilia, angalia cha mwanafunzi, angalia cha mtoto. Kwa yale mahindi nilikuwa napewa na mama, unga napewa na mama, mafuta natakiwa nitoe kiasi nipeleke wapi? Kanisani. Nimepewa pocket money, natakiwa nitoe fungu la 10 nipeleke wapi? Kanisani. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wanafunzi mnanisikiliza, mko vyuoni, mko sekondari, mko shule ya msingi, mko high school form 5, form 6, huu ni ujumbe wenu. Swala la zaka ni swala la kila mtu anayemwamini Bwana Yesu. Kwa hiyo zaka fungu la 10, hii si habari ambayo mimi nilifundishwa kanisani. Hii mimi ni habari ambayo nililetewa ujumbe na malaika nikiwa form 1. Form 1 ndio naambiwa kwa nini umtolee Mungu zaka. Kwa hiyo zaka ni sehemu ya ibada katika kumheshimu na kumtii Mungu. Kwa hiyo nikushauri, unapewa pocket money na wazazi, toa zaka. Uwe mwaminifu kwenye swala la zaka na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Sasa huyu malaika alivyoniamsha huko, niko juu gorofani. Nimeamka akasema naomba unifuate. Kwa nikavaa viatu, nikaanza kushuka, namfuata. Sasa sio ndoto wala sio maono ya, ni maono ya wazi sasa. Kama Kornelio anasema akatokewa na maono waziwazi. Maono ya waziwazi ni maono ambayo hujalala usingizi au hujafumba nini? Macho. Haya yanaitwa open vision. Closed vision, maono yaliyofungwa ni yale ambayo umefumba macho hivi, lakini unaona kuna picha, unaona kuna tukio, labda unaomba, unaona kuna mtu anakuja, unaona kuna gari inapata ajali, umefumba macho. Hayo yanaitwa closed vision. Ni tofauti na ndoto. Ndoto lazima uwe umelala usingizi. Ukiwa umelala usingizi ndio zinaanza kuja. Kwa hiyo hizo ni hatua za kujua hizi njia mbalimbali. Trance ni kama uko usingizini au uko usingizini, ni kama roho inazimia. Inaitwa roho kuzimia. Kama Petro anasema roho ikazimia, hata Paulo roho ilizimia. Hasa roho yake ilipozimia akaona mtu anamuita, akaona mtu anamwambia hiki. Kwa hiyo ni inaitwa trance au kuzimia roho. Hasa haya ni maono waziwazi. Yule malaika akasema nifuate. Kwa hiyo nikatoka, nikamfuata, nikashuka gorofani. Nilikuwa chuoni wakati huo. Nikaenda kwenye uwanja wa mpira chuoni. Yule malaika anamfuata saa 8 usiku. Nilipofika kwenye uwanja wa mpira wa miguu, yule malaika akaniambia geuka nyuma. Akageuka nyuma. Sasa ile nageuka nyuma, naona picha ya Yesu.
Yuko msalabani, damu zinachuruzika kila mahali. Akasema, mimi nakupenda wewe, unaona kama vile nakuwazia mabaya, wewe unaona kama vile sikupendi. Sasa hii ndio mara ya kwanza kukutana na Yesu katika umbo la namna hiyo. Sasa mimi nakupenda, ningekuwa sikupendi nisingekufa msalabani kwa ajili yako. Kwa kumbe yeye alikuja kwa picha akiwa msalabani ili aniambie kwamba nilichokifanya kwa ajili ya maisha yako ni kikubwa. Nilimwaga damu kwa ajili ya roho yako. Kwa hiyo siwezi kukuacha upotee kirahisi. Hasa mimi nakupenda. Lakini sababu yuko msalabani na damu zinachuruzika. Akasema lakini kwa sababu pako umeniandikia barua kwamba huyu binti nisipokupa wewe hutaoa tena, nimeona nije mwenyewe. Kwa alikuja na malaika huyu, nikamwambia aje akutoe huko ili huko uje uwanjani tuongee sasa. Kwa hiyo nimetaka niongee na wewe mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unakumbuka yule binti wa zamani? Nikamwambia yeye. Alikuja akakuacha? Mimi ndo nilisababisha. Nilisababisha kwa sababu yule kwanza alikuwa hawezi kukufaa, lakini pia kipindi kile mko naye kwenye uchumba alikuwa tayari ni HIV positive. Na alipata HIV toka akiwa anazaliwa, mama yake alimwambukiza akiwa anazaliwa. Kwa hiyo sasa asingefaa kwako. Mimi ndo nilifanya kile kitu akakuacha. Ingawa wewe uliumia sana mpaka ukataka kujiua, uzuri mimi nikaweka mtu kule porini kukusaidia usijimalize, kwa sababu nina agano na wewe na kusudi na wewe. Kwa akaniambia hiyo hoja ya kwanza. Akaniambia hoja ya pili, huyu ambaye naye amekuacha sio kwa akili yake, ni mimi. Mimi ndo nimemsababisha afanyaje? Akuache. Hawezi kubeba kusudi nililoweka ndani yako. Nilikuokoa ukiwa mdogo, nikakuita unitumikie, nataka nikutumie kwenye mataifa. Sasa huyu hawezi kubeba hicho ulichokibeba. Mimi ndo nimesababisha pia afanyaje? Akuache. Jambo la tatu, nimefanya hivyo ili nikuandalie mtu ambaye mimi sorry, anaupendeza moyo wangu na ambaye anaweza akabeba hicho ulichofanyaje, ulichokibeba. Ila kwa sababu umeomba, mpaka umeandika barua, chagua mawili. Nirudi nimbadilisha huyu binti aje muoane, lakini ndoa naona baada ya miaka 5 itavunjika. Au usubiri yule ambaye mimi nifanyaje, nimekuandalia. Umeona? Sorry. Sasa hiyo picha ananiambia hivyo na mimi nawaza, ikaondoka. Kugeuka nyuma kumwangalia malaika, ameondoka. Nikabaki peke yangu kwenye ule uwanja wa mpira. Kwa nikapiga magoti, nikaanza kulia sana. Maana nilijua Mungu anipendi. Nilijua ni wazima mazuri kwa sababu nimeokoka nikiwa mdogo, nimejitunza, nimejilinda, nimejiheshimu, nataka niingie kwenye ndoa. Kwa nini tena haya yanatokea? Kuna nini hapa? Kwa hiyo nikalia sana pale. Nilivyomaliza kulia nikarudi bwenini nikalala. Kumbe nikajua Mungu anajua miaka ijayo nini kitatokea. Kwa hiyo kumbe yule hata kama angembadilisha tukaoana, anajua ndoa hii isingedumu, ingevunjika. Na kutaka mimi mtumishi wake nije nipate shida yoyote ile. Basi nikaenda kwenye daftari langu, ndio kitu cha kwanza nilikumbuka. Ile barua niliyoandika ambayo nilitakiwa niichane niitupe msituni kwamba wewe Bwana chukua hiyo barua. Nikakata ile barua chini nikaandika, Bwana naomba mapenzi yako yatimizwe, si kama mimi nitakavyo, bali kama wewe utakavyo. Nilipomaliza siku kama 5 hivi, akanionyesha mtu ambaye yeye amemwandaa kwa ajili yangu. Lakini miaka hiyo sasa, huyu mke wangu niliye naye sasa, ambaye ndio Mungu alikuja kuniunganisha naye, yeye ni mwalimu na mimi ni mwalimu.
Shule ambayo alikuwa anafundisha na mimi nilipangwa kwenda kufundisha pale, lakini miaka hiyo naenda niko na mchumba wangu na yeye ana mchumba wake. Sasa ile shule wakaniweka mimi chini yake kwamba wewe msimamie huyu somo la hisabati. Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha hisabati. Kwa hiyo mke wangu akapewa anisaidie mimi kama in charge wa kukagua kama nimeandaa vizuri hisabati na masomo mengine. Kwa hiyo akawa ananisimamia akijua nina mchumba wangu na yeye ana wa kwake. Lakini
Baada ya pale Mungu kusema na wewe ulikuja kupata mchumba sasa.
Sikupata, yani wale miongoni mwa wale walioondoka.
Kwamba anaashumu kwamba
Yani kipindi ambacho mimi niko na yule mchumba wangu wa kwanza
aha, yule ambaye
ambaye nikataka kwenda kujiua, kipindi hicho mke wangu alikuwa na yeye na mchumba wake.
aha,
Kwa hiyo hata tulikuwa tunafundisha shule moja, hakuna ambaye alikuwa na wazo na mwenzake, kwa sababu ngoma draw, kila mtu ana wa kwake.
na mwingine.
Yeye akawa yuko kwenye mchakato wa harusi na huyo mchumba wake. Sasa na mimi nina michakato yangu, lakini huyu wa kwangu amenikataa. Sasa alivyonikataa tukatengana, yeye akawa anakuja kufunga ndoa yake Arusha, huyo mke wangu wa sasa. Kwa hiyo ameshamaliza ratiba zote, amekuja Arusha kwa ajili ya swala la harusi. Ndoa imeshatangazwa. Kumbe Mungu anajua huyu pamoja wametangaza uchumba na ndoa imetangazwa, lakini huyu sio mke wa huyu. Huyu nimemwandaa kwa ajili ya mwinjilisti, kwa ajili ya mtumishi. Kwa hiyo ndoa ikatangazwa, maandalizi ya send off yakaanza. Mke wangu sasa huyu wa sasa, maandalizi ya send off yameanza hapo Arusha, ameshashona na nguo za send off. Wiki ambayo Jumamosi ndo harusi, send off na harusi, wiki hiyo yule mwanaume akatoweka. Akatoweka, ajui kani roho gani ilimuingia, akatoweka, akamwacha mwenzake na nguo za send off na kamati za send off na kamati za harusi zinaendelea. Sasa na yeye mke wangu kwa mazingira hayo ndio send off Jumamosi harusi, kamati zinaendelea, kadi zimesambaa, ndoa imetangazwa. Anawaza sasa nafanyaje? Piga simu haipatikani, ulizia marafiki zake hawajampata, yule mtu akapotea. Kwa hiyo Jumamosi nafika, send off iliyofika Alhamisi ikaahirishwa, Jumamosi ndoa ikaahirishwa, bwana harusi hajapatikana, ametoweka ghafla. Ameenda wapi hatujui kunakojulikana. Kumbe hizo zote ni Mungu anaingilia kati ili aje anikutanishe naye. Kwa hiyo naye baada ya hiyo mimi tuliachana naye nikijua ameshafunga nini? Ameshafunga ndoa, yuko na mume wake. Sasa mimi napitia haya mambo yangu mawili, baadaye nikapata msukumo tu. Nilikuwa na ziara Uganda, nilikuwa na mikutano nchini Uganda mwaka 2006 hiyo. Yeah, na mikutano Uganda. Baadaye rafiki yangu mmoja akatoka kijijini akaja huko Arusha yeye. Nikamwambia bana, vipi kule wanaendeleaje? Salama. Sasa baadaye nikamwomba namba ya yule mwalimu. Nikamwambia bana, nipatie namba yule mwalimu tulikuwa tunafundisha naye pale, nimsalimie, maana tulikuwa naye shule moja na darasa moja. Tulikuwa tunafundisha hisabati darasa la 4. Nimsalimie tu. Sasa ndio baadaye yule rafiki yangu ananipa ile namba. Nikiwa najiandaa kwenda Uganda kwenye ziara, nikampigia simu. Kesho naondoka naenda Uganda. Habari za huko nzuri, habari za miaka. Namuuliza sasa, nzuri tu. Ananiuliza wewe nani? Ndio najitambulisha. Naambia vipi, mume wako hajambo? Anaendeleaje? Anaambia mume gani? Wewe si uliachanaga, ulikuwa unaenda kufunga harusi. Akaanza kulia. Sababu hapo ni miaka kama miwili imepita yeye hatujaonana. Akaanza kulia. Sasa baadaye analia. Nikamuuliza shida ni nini, ndio ananipa hicho kisa. Wakati ananipa hicho kisa, Roho Mungu ananiambia mimi ndiye niliyesababisha yule mtu kutoweka. Nikamwandaa huyu mtu kwa ajili yako. Kwa hiyo huyu ndiye mke wako. Kwa hiyo ninaenda Uganda.
Kwa hiyo ninaenda Uganda na ubiri, tunawasiliana. Akaniambia sasa, nikamwambia hicho mimi ninachoambiwa. Sikuanza tena ile ya kuzungusha.
Ukamwambia.
Nikamwambia nasikia Mungu ananiambia kwamba wewe ndio uliandaliwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo hata hayo yaliyopita, hata mimi nilipitia hayo, lakini ni kwa ajili alikuwa anatuandaa. Kwa hiyo akasema lakini miaka miwili sijai hata sura yako siifahamu. Ishasa nishakusahau lakini niko tayari kwa hilo swala, ninapata amani. Kwa ndo baadaye nikarudi sasa kijijini huko aliko shuleni kwenda kumuona, ndo sasa tukatambulishana kanisani, ndo baadaye tukaja tukafunga ndoa. Hivyo ndivyo Mungu alivyoniokoa katika swala hili la ndoa. Kwa mpaka sasa tuna miaka 17 ya kwenye ndoa na
Na kwamba mlikuja kufunga mwezi 2006.
2007. 2007. Kwa hiyo mpaka sasa hatujawa na shida yoyote ile. Hatujawa na changamoto yoyote. Ni amani tele. Ni amani tele mpaka sasa. Sasa kwenye swala hili nini kingetokea Mungu angenyamaza yule binti wa kwanza? Aidha ningekuwa nishakufa. Kwa kuna watu wengi wameingia kwenye mahusiano kwa sababu hawakuwa na ukaribu na Mungu, Mungu akanyamaza, hakuingilia kati, wakajisukuma wao, wakasukumwa na hisia zao, wakasukumwa na misukumo ya mihemuko ya kwao, wakaingia, matokeo yake wakadhurika kwenye ndoa. Kwa kuna watu sasa hivi wapo kwenye ndoa wana madhara, wamedhurika, wana majeraha. Na kama mimi hilo angenyamaza mara ya kwanza. La pili limenijia, nini kingetokea kama jambo la pili pia Mungu angenyamaza?
Maana baada ya miaka 5.
Maana yake baada ya miaka 5 tungekuwa siko tena kwenye ndoa, ningekuwa ni mtu tena mwingine wa ajabu. Angenyamaza swala lile la tano, la pili. La tatu bado akafuatilia mpaka kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba huyu ambaye alikuwa yeye amemwandaa na yeye alikuwa na mchumba wake, lakini Mungu hakujali. Hakujali maumivu atakayoyapata, hakujali watu watapata hasara kiasi gani. Mungu anapotaka kulenga kitu chake, amelenga kitu chake. Atapambana kila inalowezekana kumwokoa mwenye haki wake asiaibike. Kwa hiyo akaingilia kati na ile akamtimua yule, halafu ndio sasa akamleta kwangu mimi Bwana. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa kutokufahamu, kwa kutokuwa na ukaribu na Mungu, kwa kutokufuata maelekezo ya Mungu, kwa kutokuisikia sauti ya Mungu vizuri, leo wanalia kwenye ndoa. Leo wanataabika kwenye ndoa. Leo wanajuta kwenye ndoa kwa sababu ya hayo mazingira. Na mtu peke yake duniani anayefahamu mwenzi wako yukoje na atakuwaje miaka 20 ijayo ni Mungu peke yake. Wewe unaona hapa, Mungu anaona zaidi. Wewe unaona mwaka wa leo, Mungu anaona miaka 20 ijayo. Kwa hiyo nataka nikajaribu kukushirikisha mambo ya msingi ya kuzingatia ili kumpata mwenzi sahihi katika maisha yako. Hivi vigezo ni vya muhimu sana, kwa sababu kigezo mimi cha kumpata mwenzi wa kwangu siwezi kukopi, lakini Mungu alihusika 100%. Kwa hiyo maana yake Mungu anahusika. Kigezo cha kwanza, una nafasi yako ya kuomba kumpata mwenzi sahihi wa maisha yako, lakini jawabu mwachie Mungu. Wewe usiende kuomba ukiwa tayari na majawabu yako. Usiende kuomba ukiwa tayari una vigezo vyako, kwa sababu vigezo vyako ulivyoviweka si vya miaka mingi ijayo. Vigezo vyako umeviweka kulingana na utafiti wako wa sasa, kulingana na jinsi unavyoona wewe sasa. Lakini vigezo hivyo kama vitaendana na mapenzi ya Mungu, mwachie Mungu 100% athibitishe hivyo vigezo vyako. Mwachie Mungu jawabu la yeye kuingilia kati ni nani atahitaji awe mwenzi wa maisha. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wewe kuomba na kumshirikisha Mungu. Mshirikishe Mungu, mwambie Bwana, naona wakati wangu umefika, majira yangu yamefika. Naomba Bwana, wewe ndio ulimwandalia Adamu Hawa ukamleta kwake, na wewe ndio ulihusika kumpatia Yakobo mke, kumpatia Isaka mke. Wewe Mungu ulihusika, naomba uhusike na mimi kwenye swala. Mshirikishe Mungu, Katika hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya pili, hakikisha kuna divine instruction, kuna maelekezo ya kimungu yameshuka kuhusiana na hilo swala. Baada ya wewe kuomba, baada ya wewe kumshirikisha Mungu, at next part of it, pata confirmation ya Mungu. Mungu anasema nini? Ni wakati wako sasa? Na kama ni wakati wako, amekupa maelekezo, ni mtu wa namna gani anataka awe kwako? Kwa nini ninasema Mungu hasa? Kwa sababu wewe hujijui kama Mungu anavyokujua. Sisi tunaitwa ni kondoo wa malisho yake, sisi ni waumbwaji. Wakati ile anabuni kwamba nimtengeneze Jonas wa namna gani, madini aliyoweka ndani ya Jonas, kusudi aliyoweka ndani ya Jonas, mimi wakati nazaliwa sikujua, ila Mungu anajua kwa nini nimezaliwa. Sasa ndio maana nataka umshirikishe Mungu asilimia zote kwenye hili, kwa sababu anajua wewe ni mtu wa namna gani na anataka maisha yako yajayo yawe ya namna gani, na mtu anayetaka kuja kuwa kwako awe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo hakikisha una divine instruction kabla ya kumpenda mtu, kabla ya kumpenda mtu, kabla ya kumwambia mtu nataka nikuoe, hakikisha hatua ya pili una maelekezo ya kiungu yameshuka kuhusiana na swala lako la ndoa ambalo umemshirikisha Mungu. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, wengi baada ya kuwa wamepata maelekezo sasa wanaanza kutafuta kuona ni nani, ni nani, ni nani, alafu baadaye akishampata anaangalia vigezo vyake na nini. Lakini mtu ambaye Mungu anatamani aje kuwa kwako, hakikisha pia unachunguza hofu ya Mungu ndani ya huyo mtu. Kama Mungu atakuelekeza ni fulani, kama Mungu atakuelekeza ni dada fulani, ni kaka fulani, hakikisha hatua ya tatu, ana hofu juu ya Mungu, ana God's fearing. Usicheze na hiyo hatua, kwa sababu hiyo hatua mbele ya safari ina faida na madhara yake na hasara yake. Ana hofu juu ya Mungu, anampenda Mungu, anamtanguliza Mungu katika mambo yake, sio ile ya kuigiza, ile ile inayotoka kwa damu kabisa, unaiona na ujiridhishe nayo kabla hujaanza kwenda moja kwa moja kwamba bwana, I love you, nakupenda, you are my honey, you are my sweetheart. Hakikisha hiyo hatua ya tatu, huyu mtu ana hofu juu ya Mungu. Hatua ya nne, kabla hujamwambia unampenda, angalia family background yake, historia yake ya kifamilia, mambo ya kwao yakoje, utamaduni wa kwao ukoje, mila za kwao zikoje, changamoto za kwao zikoje. Hiyo itakusaidia ukifanya maamuzi ukubaliane na changamoto zinazoweza zikajitokeza ndani ya safari, ndani ya safari. Sababu wanaweza wengine wakawa na matatizo ya kifamilia, kuna wengine labda wana matatizo ya kutokuzaa, kuna wengine matatizo ya kuharibu mimba, kuna wengine wana changamoto hizi na zile. Kujua hiyo inakusaidia wewe unapoenda kuomba na Mungu amekuthibitisha kwamba huyu kwa sababu Bwana amenipa, amsaidie sasa akae sawa. Usije ukalaumu nini njiani. Kwa sababu kuna watu wengi hawajaangalia hilo swala walipoingia, sasa hivi ndo wanaanza kujua kwamba kumbe ilikuwa kwa baba, hili ilikuwa kwa mama yake, hili ilikuwa kwa mjomba, hili ilikuwa kwa shangazi, ndo ambalo linamsumbua. Sasa hii ulitakiwa ujue mapema, sio leo umeshaingia kwenye ndoa ndo unaanza kujua hicho kitu. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano la kuliangalia, angalia mfanano wa hatima. Tunaita compatibility, mfanano wa hatima, mwendano wa kusudi ulilobeba. Anaweza kubeba? Kwa sababu Mungu alisema huyu mimi nilimtoa kwa sababu hawezi kubeba kile nimeweka ndani. Anaweza kubeba kusudi ulilonalo, anaweza kubeba kazi, assignment ambayo Mungu ameweka ndani yako. Atakuja kukusaidia kwa sababu Adamu anaambiwa nitakuletea msaidizi. Kuna assignment ambayo Adamu alikuwa amepewa na akaona Hawa anaweza kufanyaje? Kufiti, kuibeba ile assignment. Kwa kila mtu duniani ana kitu Mungu amempa. Wewe kama wewe mwanamke, wewe mwanaume, Mungu ameweka ndani yako kusudi la kipekee. Sasa anataka kuona hilo kusudi. Mwenzako atakapokuja atakutia moyo, mwenzako atakapokuja atakuhamasisha, mwenzako atakapokuja atakusapoti, atakuunga mkono. Au anaweza akaja akashindwa fanyaje kukuunga mkono. Na ndio shida sasa zinaanza kufanyaje kutokea. Wewe moto unawaka ndani, mwenzako hata haoni hicho cha moto. Wewe una mahangaiko ndani, mwenzako haoni hata hayo mahangaiko. Wewe una kilio ndani, una maumivu, mwenzako haoni hata hayo maumivu. Unaona, mbona sifanyi kile Mungu amenitaka nifanye duniani? Mbona sitimizi kile Mungu anataka nitimize? Mwenzako kwanza ndo yuko mbali kabisa. Hapo sasa ndo mgogoro unapofanyaje? Unapotokea. Kwa hiyo jambo hili la tano, compatibility, ukishakuwa umejiridhisha kwamba yuko sawa na mtafika mbali katika kumtumikia Mungu na katika mambo mengine. Jambo la sita, mpende huyo mtu. Mpende huyo mtu. Umeshajiridhisha na haya matano yako sawa. Hili la sita, mpende huyo mtu. Anza taratibu, anza process. Alafu ndio swala la saba, funga naye ndoa. Funga naye ndoa. Kwa baada ya kumpenda, fanya mchakato na nini, nenda kafunge naye ndoa kwa sababu tayari umeshajiridhisha na hayo. Lakini ukitanguliza upendo kabla ya haya mengine niliyotangulia kuyasema, maana yake utapofushwa. Hutamhoji, hutamuuliza swali. Ndio sasa mtu mmoja alikuwa yuko kwenye kanisa moja, anasema bwana, mi nataka nioe mwanamke ambaye anaongea Kiingereza, anaweza kuongea fluent English, speaking good English. Sasa kaenda kanisa moja akampata dada mmoja. Huyo dada akiwa kanisani hawezi hata omba. Hawezi hata omba, lakini anajua kuongea nini? Kiingereza vizuri. Yule jamaa akampenda yule dada, wakafunga naye ndoa. Wakafunga naye ndoa, wakakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne akashangaa kila akiamka, alikuwa ana tabia kuamka kwenye saa 9 usiku, saa 10 anaenda haja ndogo. Akiamka haja ndogo, kitanda kinazunguka, kitanda kinazunguka, kinazunguka kama feni, kinazunguka kama feni. Kwa hiyo hawezi tu shusha nini? Hawezi shusha mguu wewe, hawezi shusha mguu. Baadaye sasa akana kojoa kwenye kitanda kwa sababu si imembana, kwa hiyo akawa anakojoa kwenye lile godoro. Hiyo hali sasa akaendelea nayo yeye mwenyewe mahangaiko hayo. Kesho tena akitaka kuamka, kitanda kinazunguka chenyewe, kinazunguka chenyewe. Mwambie, wewe ulisema unataka ajua kuongea Kiingereza. Ukuangalia haya mengine isipokuwa ulimpenda, ana umbo zuri, ana figa zuri na nini. Sasa hiyo changamoto ikaendelea. Sasa baadaye yule binti akawa yuko nyumbani, anambia, alikuwa mwanasheria huyo kaka, akamwambia nataka urudi nyumbani saa hizi. Anaambia niko na mafaili ya watu na kesi za watu ndio tunaenda mahakamani. Akasema nimesema nataka nikuone nyumbani saa hii. Anasema bana hani sijui nisivumilie nini. Akasema ukitaka nitabeba ili godoro na mkojo wako huu unakojoa nililete huko mahakamani, sema angalieni mwanasheria kikojozi. Unarudi au urudi? Baadaye yule baba anarudi. Kwa hiyo yule binti akaanza kumcontrol yule baba. Kimsingi yule binti alikuwa ni agent. Agent kabisa wa giza. Kwa hiyo maombi yalipoenda kufanyika pale, yule binti ndo akaja kujidhihirisha kwamba alikuwa ni agent na alikuwa anaweza kubadilika hata kuwa kama nyoka. Sasa tayari hiyo ndoa ikaja kuvunjika, hiyo haikuendelea tena. Sasa ndoa za aina hiyo ziko karibia 39. Hizo ndoa nyingi unakuta Mungu hakuhusika. Isipokuwa mtu alihusika kwa tamaa zake, alihusika kwa hisia zake yeye mwenyewe. Sasa ndio maana zinaleta shida. Zinaleta shida. Yeah. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo nitaka nijaribu kukushirikisha ndugu yangu mtazamaji, hatua hizi 7 za muhimu sana, na nikupe ushuhuda wangu ambao umeweza kuelewa. Lakini kikubwa, jitahidi sana mshirikishe Mungu. Mungu atakupa njia sahihi bora kabisa ya kuweza kumpata mwenzi katika maisha yako. Hizi ambazo nimejaribu kueleza ni kama sehemu tu ya mwanga ambao unaweza kukupa katika kukusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumpata mwenzi wa maisha yako. Otherwise nakuombea Mungu akusaidie wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, akupe hekima, akupe maarifa, akupe neema ya kipekee ya kukusaidia kuvuka daraja hilo salama, na hatimaye umpate mtu sahihi ambaye atakuwa baraka kwako, hatakuwa mwiba, Atakuwa baraka kwako, hatakuwa kukushusha chini, ila atakaye kuinua na kukufanya uwe bora zaidi. Mungu akubariki sana, nashukuru sana.
Kushukuru sana mchungaji. Mtazamaji, bila shaka umejifunza mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu, safari yake ya kumpata mwenzi vile alivyompata, lakini pia bila shaka utakuwa umejifunza kupitia hizo hatua alizozieleza kwamba ufanye vipi ili uweze kumpata mtu sahihi. Tutaenda mapumziko mafupi mtazamaji, tutarudi muda si mrefu.